Kila mtu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindu, uwe mpagani, uwe usikuwa na dini, lakini tambua wewe ni marehemu mtarajiwa. Hakuna mtu hata mmoja ambaye kwamba atabaki katika hii dunia. Lau kana almautu tadumu li ahliha lakana rasulullah hayyan wa baqiya, laitani maiti uhai au umauti ungalikuwa unadumu kwa watu wake, basi angebaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko wapi Mtume Muhammad leo hii, ambapo kwamba Mtume Muhammad ndio kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kiumbe bora duniani Mtume Muhammad. Lakini Mtume Muhammad ameondoka katika dunia hii, wewe ni nani ubaki katika dunia hii? Kila mtu ataondoka, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Yaweza ikawa usiku huu ni wa mwisho kwako unanisikiza leo, nyumbani kwako hujaswali salatul maghrib, wakati wako wa mwisho leo. Yaweza ikawa unisikia leo hii, ikifika saa 3 wewe unafariki. Je, unaenda kukutana na Mwenyezi Mungu? Unaenda kumwambia nini? Msikiti hakuna watu, bali mabanda ya mipira. Leo mpira Arsenal, Manchester, sijui nani, tunajaza mabanda ya mpira kuangalia dakika 90, 90 minutes tumekaa chini kutizama mpira. Unamtizama Ronaldo, unamtizama Messi, sijui nani, hakufahamu wala hakujui wala hana msaada wote kwako. Lakini sehemu ambayo kwamba haichukui dakika 90, mathalan dakika 5, ikizidi sana dakika 10, kukaa tu msikitini kuswali, ambapo kwamba kwenye swala, ndani ya swala kuna dua, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Hii ni dua. Wewe unaona kama uko kwenye swala unasoma tu, lakini ni dua. Tafsiri ya sura hii, Suratul Fatiha, ni dua, unajiombea dua, lakini mtu hajui. Una swala wewe hapo kukaa msikitini kwako hauna time. Kila mtu atakufa, kila mtu atakufa. Kama hauamini, jiulize babu yako wa saba, babu yako wa tatu, wa tano yuko wapi?